Hesabu za haraka haraka ni kwamba hatutakiwi kupoteza mchezo wote kati ya hii miwili ambayo tumesaliwa nayo. Kila mchezo lazima tuvune alama kuanzia moja kwenda mbele. Kwa hiyo mchezo dhidi ya ASEC lazima tunufaike nao, tupate point zozote zile, lakini tuwe tumeongeza alama katika kapu letu. Yeyote ambaye atapata nafasi ataisaidia Simba kupata matokeo. Kwa hiyo imani yetu ama matarajio na mategemeo yetu ni wachezaji wote wa Simba kwa ushirikiano watupe matokeo, Simba iende hatua inayofuata ya robo finali.
Ahmed Ally, mara baada sasa ya kuomba kwenye bodi ya ligi na nyie mkakubaliwa kuahirisha mchezo wenu dhidi ya Mtibwa Sugar, na mipango yenu sasa ya kuelekea Ivory Coast ikoje? Manake mliomba maombi yenu mapema kabisa ili mjiandae. Siku ni nyingi sana Ahmed Ally, mipango ikoje?
Kwa sasa tunaendelea na program ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena, huku watu wa masuala mazima ya logistic wakiendelea na utaratibu wa safari, na muda wowote kuanzia siku ya Jumatatu na taarifa rasmi ya safari itatoka. Tunatarajia timu itaondoka Dar es Salaam kati ya Jumatatu ama Jumanne kuelekea Ivory Coast kwa ajili ya mchezo huu. Tunarudia tena kuishukuru Shirikisho la Soka Tanzania TFF pamoja na Bodi ya Ligi kwa kutupa muda huu ambao kwetu umekuwa na tija kubwa ya kufanya mazoezi, sababu kimsingi leo tungekuwa safarini kuelekea Morogoro, lakini badala yake baada ya mchezo wetu kuahirishwa, manake tumeitumia siku ya leo, siku ya jana na siku ya kesho kufanya mazoezi ambayo tunaamini yatakuwa na mchango mkubwa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas.
Mliona kwamba maombi yenu yale ya kuahirisha mchezo au ambao mlitakiwa mcheze pale Morogoro, kama kuna siku nyingi sana Ahmed Ally mbele huko, kwa nini mliziomba? Mliweka hoja gani za msingi ambazo zilikuwa zina maana kwamba muondolee huo mchezo?
Ukizitazama hivi hivi unaweza ukaona ni siku nyingi, lakini kiuhalisia si siku nyingi hata kidogo. Leo tungekuwa safarini kuelekea Morogoro, kesho tungecheza mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar, Jumatatu tungeianza safari ya kutoka Morogoro kurudi Dar es Salaam. Hapo sasa tunabaki siku 4 kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Ingetulazimu kusafiri siku ya Jumanne kuelekea Ivory Coast. Safari ya kutoka Afrika Mashariki huku Tanzania kwenda Afrika Magharibi kule Ivory Coast ni siku 2 kwa wastani. Kwa hiyo tungesafiri Jumanne pamoja na Jumatano. Alhamis ndio ingekuwa siku ya kufanya mazoezi pekee pale Ivory Coast. Ijumaa tarehe 23 tungeamkia kwenye mchezo. Kwa hiyo ukiangalia kwa jicho pevu hiyo ratiba Lugano Israel, unaona kabisa mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar ingetubana kweli kweli kwenye maandalizi pamoja na safari. Lakini vile vile miongoni mwa sababu ambazo zimetupelekea kuomba kuahirishwa kwa mchezo huo ni kwamba tumecheza mechi nyingi hapa katikati ndani ya muda mfupi. Wachezaji ni binadamu, ni mashine pekee ndizo ambazo zinaweza kucheza michezo 7 ndani ya siku 18 pekee. Kwa hiyo tungeelekea kwenye mchezo wa 8 ambao ni dhidi ya ASEC Mimosas, wachezaji wetu wakiwa hohe hahe kiafya. Sasa ukiangalia mchezo wenyewe umuhimu wake, ikatulazimu kwa kweli kuomba, na bodi ya ligi pamoja na TFF wakaelewa maombi yetu kwa maslahi mapana ya taifa na kuamua kutupa kuahirisha mchezo huo.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hata wachezaji wenyewe mliwapa nafasi sasa ya kwenda kupumzika, angalau miili yao ikawa sawa sawa, wako nyumbani kwao.
Wachezaji wanaendelea na programu ya mazoezi. Kuna tofauti ya kufanya mazoezi na kucheza mechi. Kwa hiyo wachezaji wetu wanaendelea na programu ya mazoezi kwa utulivu sasa bila pressure. Lakini nikukumbushe tena Lugano Israel kwamba wachezaji wetu tumekuwa na siku 16 za recovery match, recovery mechi safari. Kwa hata mwalimu hajapata muda wa kufundisha timu kwa muda mrefu. Imekuwa ni kufundisha kuelekea kwenye mechi. Sasa hizi siku ambazo zimepatikana Zinamsaidia mwalimu kuitengeneza timu yake kuelekea katika mchezo wetu ujao.
Kwa namna ambavyo mnauona ndani ya Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, kwa namna moja ama nyingine, kocha anazungumzaje, wachezaji wanazungumzaje? Kwa sababu ASEC Mimosas tayari wao wameshajihakikishia nafasi ya kuendea robo finali.
Mwalimu Benchikha ametueleza kwamba huu ni moja kati ya mchezo mgumu sana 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 Simba kuwahi kucheza. Tukamuuliza kwa nini, akasema mchezo huu Wydad Casablanca anautolea macho kweli kweli na Jwaneng Galaxy anautolea macho kweli kweli, kwa sababu mchezo huu unakwenda vile vile kuamua hatma yao na wenyewe. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa sababu unacheza na ASEC. Kila mmoja kati ya hao wapinzani wetu wawili wanamwombea ASEC ashinde. Sasa ugumu unakuwa upo katika eneo hilo. Kwa hiyo amesema anahitaji muda wa kufanya maandalizi thabiti, maandalizi bab kubwa kwa ajili ya kwenda kukuruka viunzi hivyo.
Mkiwaona sasa kina Pa Omar Jobe, kiwaona kina Freddy Michael ambao mmewasajili siku za hivi karibuni, unahisi wanaweza kuwapa matokeo katika mchezo huu ambao mnajinasibu kwamba ni mgumu na mnatakiwa kwenda kushinda?
Hatutegemei kupata matokeo kwa kupitia mchezaji mmoja ama wawili. Tunachotegemea kupata matokeo ni kwa kupitia wachezaji wote wa Simba Sports. Yeyote ambaye atapata nafasi ataisaidia Simba kupata matokeo. Kwa hiyo imani yetu ama matarajio na mategemeo yetu ni wachezaji wote wa Simba kwa ushirikiano watupe matokeo, Simba iende hatua inayofuata ya robo finali.
Mahesabu mafupi tu kwa kumalizia, mahesabu mafupi tu ya kuelekea kwenye hatua robo finali, unayaona mnaenda kuyapitia pitia namna gani na mnaenda kupita vipi mpaka mkajikuta mko pale juu na ASEC Mimosas mnaingia robo finali?
Ndio. Hesabu za haraka haraka ni kwamba hatutakiwi kupoteza mchezo wote kati ya hii miwili ambayo tumesaliwa nayo. Kila mchezo lazima tuvune alama kuanzia moja kwenda mbele. Kwa hiyo mchezo dhidi ya ASEC lazima tunufaike nao, tupate pointi zozote zile, lakini tuwe tumeongeza alama katika kapu letu tatu.
Mchezo wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy hiyo ndio, afe mtu abaki mtu, tuvune alama.
Mmesahau walichowafanya hapa nyumbani?
Hiyo ni historia tu, yalopita si ndwele, tunaganga yajayo sasa.